Habari mzee Dawizard, habari yako za masiku?
Ala, mwalimu. Safi kabisa. Alhamdulillah.
Mimi nafurahi sana kukuona, nimefurahi sana.
Vizuri nzuri sana. Mimi pia nafurahi sana. Naam.
Kwanza nilikuwa na mashtaka kadhaa barabarani.
Ngoja ngoja kidogo twende hivi hapa, jua barabara kidogo hapa, sije tukachotwa bana.
Naam, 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 mzee Dawizard, mimi nilikuwa na mashtaka kuhusu mtoto wako.
Naam. Ehe, bismillah.
Mtoto wako hasikii sana,
Sasa mwalimu hasikii vipi na ana mashikio?
hasikii. No, si hivyo, hashiki.
Eh. Ah, mwalimu mbona nishangaza, hashiki vipi na ana mikono miwili?
Yani ukila ukimfunza yeye hashiki, afeli.
Eh. Sasa ashike vipi na hiyo kalamu yajua kushika?
Ukiangalia pepa zingine zote watu wamepita, yeye amepata E.
Hii ndo nini?
Niambie sasa, E amefeli, yani E.
Hebu nione.
Ukiangalia hapa, mimi hii ni rekodi ya watoto wote A, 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 B, B, C, yeye wa mwisho ampata E.
Hii ni E mwalimu.
Hii ni E.
Hii ni E ya Kiswahili.
E English, E fail, fail.
Si feli, hii ni E ya Kiswahili, E for embe.
No, mzee Dawizard, hii ni E for elephant.
Yeah. Ah.
Elephant, E, E.
Mwalimu, mimi nafaa nishukuru.
Kwa nini?
E for elephant, mtoto wangu ampiga ndovu. Mtoto wangu wa jirani ampiga D for dog. Ah, angalia ndovu na dog. Mimi mtoto wangu elephant. Dog akae huko. Vipi mwalimu? Wafaa furahi.
Sawa mzee Dawizard, tuyaache hapa. Juzi mtoto wako nawapa insha waandike, nawaambia waandike kuhusu likizo yao. Ankwenda naandika likizo, babangu hakutupeleka mahali.
Sawa, kwani hapo mi naona hakuna makosa yoyote mwalimu, kwa sababu safari hii sijawapeleka mahali, pesa hakuna, niwapeleke likizo wapi mimi? Niambie wewe, hakufanya makosa hapo. Babangu kutupeleka mahali, sikuwapeleka ukweli. Ah, taka nilipeleke lazima likizo.
Haya, sawa mzee Dawizard, hayo pia tuyaache. Kama mtoto wako hawezi kufunzika, hashiki kwenye klasi ya education, angalau at least he be smart.
Pole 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 pole. Hiyo ushanikoroga sasa hapo, hata sijui usema nini hapo.
Yes, yes.
Mimi huko kizungu mimi niliachia kina Munir kinyozi adili na customer huko. Mimi sijui huko.
Pole. Nilikuwa nasema hivi, pole samani. Ilikuwa nasema hivi, yani mtoto wako kama kwa mambo ya klasini hayuko sawa, angalau basi ile shati aipige pasi, awe msafi, ankwenda mvaa shati maparacha paracha kaa hii yako, yani like father like son, ninavyoona mimi. Lakini sasa afanye yani bidii, angalau akae smart mbele ya watu, akae smart mbele ya mtu.
Ngoja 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 ngoja.
Mtoto aingia klasini anuka makwapa, kufundisha siwezi kufundisha vizuri eh?
Ngoja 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 mwalimu, usiende mbali.
Mimi pia nasikia uchungu ile, wajua lazima ni complain.
Wewe hivi wewe wajiona uko sawa? Eh?
Mimi niko sawa mzee Dawizard,
Wewe mwenyewe umparara kaa jinsi iliyoisha kala. Wewe kazi yako nini? Si kufundisha watoto?
mimi nawafundisha, lakini wajua kama mwalimu wampa ule mtoto 25%, alafu ile 75% mostly yule wale wanafunzi wajitafutia wao wenyewe.
Eh. Sasa nikwambie mwalimu, nyinyi mtoto atafute 25%.
Naam, naam, mtoto yatafuta 75%, sisi twawapa 25% kabisa.
Eh. Mtoto atafute 75%. Hasiki. Mbona wakati wa fees basi hamusemi mimi nikatoa 25% na nyinyi mkalipa 75%? Mbona fees mwatoa 100%? Kama ni hivyo sawa, mimi nitashukuru, atatafuta mwenyewe 75, lakini fees mimi nalipa 25. Sasa mwalimu, turudi hapo kwa usafi hapo. Wewe unasema kazi yako ya kusomesha.
Naam, naam,
Eh? Wewe shika choki, fundisha mtoto ubaoni, sio ndo kazi yako na kumaki vitabu.
ndio, ndio.
Si ndio? Hii kazi ya kukaa kunusa mtoto, makwapa yanuka shati, hiyo si kazi yako hiyo bana. Kama kweli unkasirika na nini, njoo nyumbani uje uogeshe watoto na wapigie pasi. Usikie ukanipotezea time, wewe utafundisha ama uangalie watoto wanuka makwapa?
Baba wasi kuliko mtoto.